Tukajifunza kwa mwanamke mmoja yule ambaye alikuwa mjane, aliyokuwa anaokota kuni zake kwa mara ya mwisho, akale na mtoto wake, akakuta na mtumishi wa Mungu Eliya, akaambiwa kanipikie, alafu baada ya hapo utaendelea kula. Na akatii yule mwanamke. Sasa tunaona kama huyu mwanamke kutii tu alikuwa na shukurani mbele za Mungu, alikuwa na moyo wa shukurani kwa sababu alijua hichi Mungu alichonipa, hichi nampa mtumishi wake. Mtu hawezi kuwa na utoaji asipokuwa na moyo wa shukurani. Yaani mtu yeyote mtoaji lazima pia atakuwa na moyo wa shukurani. Na mtu yeyote anayetii anajua Mungu amemfanyia nini, ndio maana akiambiwa jambo la kimungu afanye 1 2 3 4. Ukiona watu hawatii maagizo, hata tu kwenye makundi yetu, ukiona mtu hatii, mkikubaliana jamani tufanye jambo 1 2 3 4, hatii, fuatilia yule mtu vizuri, hana moyo wa shukurani, hana moyo wa shukurani mbele za Bwana. Yeye yupo yupo tu, anaishiishi tu, hana moyo wa utii ndani yake, hana moyo wa uaminifu ndani yake. Lakini mtu mwenye moyo wa uaminifu, mkikubaliana jambo na akikosa atakwambia samahani sana ndugu, samahani sana. Yaani ana moyo ule wa ndani wa kuona nimekosea. Sasa mwingine afaa akosee asikosee, mkimchokoza sana anasema kama nimekosea si mnisamee basi. Yaani kama nimekosea mnisamee basi. Yaani maana yake yule hata msamaha yule anaoomba huo msamaha sio wa kweli. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa tukajifunza kwa mwanamke huyu, pamoja na imani yake, pamoja na utii, alikuwa na moyo pia wa shukurani. Sasa kupitia moyo wake wa shukurani ukamfanya pipa lake lisipunguke kila wakati paka mvua ziliponyesha. Na kama ukiangalia, nyinyi mnaangalia kwenye mitandao ya kijamii, watu wa misaada wengi, unakuta mtu anajifanyisha maskini, kama mmeona zile clip, anajifanyisha maskini, anaenda kumwomba labda sana sana wanafanyaga wamama wale wanaouzaga labda mahindi, wanauza labda karanga, wanauza nini, vitu vidogo vidogo vile, ameweka beseni lake pale, anauza vitu vile, vitu vidogo vidogo. Wengine labda wanauza vitu fulani, ameweka eneo fulani, ameweka eneo fulani, kwenye miji yetu hii. Wanapita, unakuta mtu tu amejifanyisha amevaa vibaya, anajifanyisha kwamba yeye ni muhitaji, anahitaji tu, naomba basi unisaidie kidogo na njaa. Unaona tu anasema na njaa, naomba tu nisaidie kidogo chakula. Mwingine atamsukuma mbali, mwingine atamsukumia mbali. Sasa ukifuatilia wale ambao wanakuwa na moyo wa huruma au moyo wa shukurani wanatoa, mnaonaga wanavyopewaga mafungu ya fedha. Kama mnashuhudia zile clip zinatembeaga, kuna mtu tu ana hela zake, anashindwa namna kuzitoa. Sasa anaanza kutafuta mtu ambaye na yeye anajali, anaanza kutoa. Na nimeshuhudia mwingine, mchungaji mmoja ni mtu wa Kenya, anapenda kusaidia watu. Akaenda kwa mama mmoja kijijini tu ndani ndani, akaenda ambia mama, sasa hizi kwema, mnaendeleaje mama? Salama. Mama nina njaa sana mama. Na njaa mwanangu, naomba tu chakula, naomba tu chakula nikapikia wanangu. Wamelala njaa, si nini. Akaongea vitu vingi vingi, akaongea. Yule mama ni maskini tu wa kawaida tu mama, tuseme naweza kusema maskini, sio kitu cha ajabu kwa sababu mazingira yake ukiangalia kwenye picha ni mazingira magumu. Yule mama akachukua hatua, akaenda kukata mgomba wa ndizi. Alikuwa na ndizi kwenye nyumba yake nyuma huko. Akaenda kukata mgomba, akamletea yule baba. Alivyomletea, anasema mama niletea, chukua mwanangu, nenda kapikie familia yako ule. Sasa yule baba akageuza kibao, akasema mama, mimi sikuwa na shida, nilitaka kujaribu moyo wako nione kweli unajali, mimi nataka tu kukusaidia mama. Akaanza kumpa 200 za Kenya. Unajua 200 ya Kenya ni shilingi ngapi? Akampa ya kwanza, ya pili, si 100, si 200, sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa note ya kwanza, ya pili. Yule mama akachanganyikiwa, badala sasa furaha akaanza kulia yule mama. Akampa, alikuwa na watoto wake, akampa, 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 akampa. Yule mama akafurahi. Kwa sababu gani? Moyo wa shukrani. Unapewa zaidi ya kile ambacho ulikuwa nacho. Nazungumza hapo. Ukiwa na moyo wa shukrani, unapewa zaidi ya kile ambacho ulikuwa nacho. Ndio maana tunajifunza hapa shukrani, kumwazimisha, kumsifu, kumtukuza Mungu kwa ukuu, uweza, nguvu, mamlaka, uumbaji, kazi, ushindi, baraka na matendo yake, ujazo wa Roho Mtakatifu, karama na vipawa. Vyote hivi Mungu ametupa vipawa vya Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaimba vizuri, kuna watu wanafanya vitu vizuri mbalimbali, vitu viko vingi. Sasa kupitia vile vipawa si tu umevipata wewe, Mungu amekupa. Sasa mshukuru basi Mungu kwa kile kidogo alichokupa. Sasa kupitia kushukuru unaongezewa zaidi, au haupungukiwi. Unashangaa tu mtu anazidi kustawi, anazidi kustawi, anazidi. Nyinyi mnashangaa, mbona mwenzetu anastawi? Mbona tuko pamoja naye, tunafanya biashara naye, tunafanya kazi naye, tunafanya huduma naye, mbona mwenzetu anastawi zaidi? Ana moyo wa shukurani mbele za Bwana.
Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tukasema ajenda yetu sio tu kuomba, si Mungu nisaidie hichi, si shukuru Mungu, mwambie Yesu asante. Asante Yesu, umenijalia, umenipa afya njema, umenijalia karama, umenijalia, umenipa ujazo wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa sijajazwa, nimetamani miaka mingi, lakini mwaka jana ulinijaza. Lakini kabla tujamaliza mwaka ukanijaza Roho Mtakatifu. Na kushukuru Yesu. Katika ile semina ya Pentekoste ukanijaza, au katika mafundisho fulani, au katika msifu Mungu siku fulani ukanijaza Roho. Yaani unamshukuru Mungu. Amina.